So it's tea break. I'm having this energy drink. So yesterday I posted a video about mademu wa Germany. Mademu wa Kenya wako Germany na wanalewa like 24/7. The comments are very hilarious. Unaweza cheki the comments on my previous video. I meant that si eti kila demu na mzungu ni mbaya na si kila demu na mzungu ni mzuri. Au tunapitianga tu shida same kama sisi. So most of you, you misunderstood the title. So Germany, like when you are a man, you are married to a German babe. Niwaambia they are very nice. Kwanza mkimeet in Africa, there's no one like German babe. Hakuna dem kama Mjerumani mkimeet Africa. They will do everything for you. They will cook for you. Babe, leo tukule sukuma, mayai na ugali. She'll cook even the ugali for you. She'll wash your clothes na mkono just to please you. A German babe will take you out and pay the bills. Dem Mjerumani, anaweza hata kuosha. German babe will treat you like the real man you are, the black man you are. Decently. She'll even clothe you. Designer cloth, nice shoes, nice everything. German babe will treat you like you are the only man on this world. Wait until you come to Germany. Mtoto Mjerumani amekuleta Germany, ndio utajua hapa si kwa mama yako. So we just landed in Germany. The first week, orientation sasa. Here is where we shop. Here is how we do. Hapa ndio watu hufulia. Anakuonyesha. Hapa ndio watu hupikia. Hii jiko huwashwa hivi. Hii sufuria hutumika hivi. Hii fridge ukifungua hapa inafanya hivi na hivi. Hii fridge kuna mbili, kuna ya nje, kuna ya ndani. Ukitaka kununua mboga unanunua hapa. Ukitaka kwenda wapi unafanya hivi. One week ushapatiwa orientation ya Germany. Ushaingia kwa system sasa, unajua nikitaka hii naenda hapa, nikitaka hii naenda hapa, nikitaka hii narudi hapa. German babe will show you everything and teach you how it's done. The first week mko poa. The second week mko fresh barida. Hey, anakupepeta vizuri, eh? Anakufanyia kila kitu, anakuapplyia kazi ama anakupeleka shule, unafanya Deutsch yako unamaliza, anakuapplyia job unapata. Once umepata kazi yako sasa, you are now a German man sasa, ndio utajua the real character, the true colors of your babe. You start paying everything in that house. Kila kitu nalipa, uende job, ufanye kazi, urudi nyumbani, uanze tena kuosha vyombo. Alikuonyesha hii mashine ukitoa, unaweka hapa glasses, unaweka hapa sahani, unaweka hapa vijiko, and then unaweka maji moto, and then unafinya hapa. Kutoka job unapata alipika ama hata kupika. Vyombo ya jana haijaoshwa, ni wewe unafaa uoshwe. Uoshe. Na huko Afrika unajuanga wewe kuna toxic masculinity. Ukifika hapa Germany inaisha. Utoke job, umechoka mgongo kama punda. Niliambia Germany kuna kazi za Wajerumani na kazi za Africans. Africans ni ngumu. Si imagine unafanya kazi ya Lager warehouse, umeinua mizigo kama punda the whole day. Unatoa hapo unarudisha huku. Ukitoa hapo unarudisha. Si ngumu but ile movement unapata miguu imechoka juu ya kutembea hapa na pale, hapa na pale. Ufike nyumbani, hajaosha vyombo, nguo ndio hizo. Weka nini kwa machine, vyombo sort. Weka kwa machine, utoke hapo sasa. Wewe ndio huyo kwa machine sasa, nguo we sort out, is a white, is a red, is a white, is a blue, is nini. Tena peleka kwa machine, inaitwa Keller. Tena utoke hapo umechoka, uko na njaa.
Uingie jikoni tena uanze kupika. Remember in Africa ufanyangi hizo vitu juu umezoesha ni hizo kazi zingine ni za madem. Man is to work and provide. Huku una provide na bado unafanya kazi za nyumba. Utoke hapo upike. Ya amekaa tu amerelax, anajua niko na babe wangu ametoka Africa, nampenda sana, he can do everything for me, I'm the queen. Sasa ile vitu yote alikuwa anakufanyia sasa ndio utafanya. As a man ndio utafanya, na uwezi ingia ati online ufanye hivi na hivi na hivi. Unaingia hivi, wewe unafanya nini online? Fanya hivi na hivi na hivi. Kwa barabara usalimia mtu mweusi. Hakuna mtu mwenye ako jealous kama German babe. Kuna mtu ako very jealous kama demu Jerumani. Unasalimia demu Afrika ama mwanaume Afrika kwa barabara, unagombanishwa kama mtoto. Nakwambia huku wanaume wanapitia shida but wanazoea. So unapata umefika huku mambo ili change. Sasa ni wewe ndio bwana, wewe ndio bibi. Hata ukiendanga hosi kwanza mzae mkizaa sasa ndio wasi. Utakuwa unapeleka mtoto wa kindergarten, unampeleka shule, sasa ndio uende kazi. Unaelewa? Unaamka uoshe mtoto, umpeleke shule by saa 2. Sasa uingie job yako from 8 ama 8:30 ama 8 ama upeleke mtoto 7, by 8 uingie job sasa. Ufanye kazi mpaka saa 9. Tena utoke job ukujie mtoto umpeleke kwa nyumba. Hata ukiendanga hosi unapatanga most ni men, German men. I think hao ndio fanyanga everything. Unapata German men ako na mtoi mdogo wa karibu miezi 6. Unashangaa mama ako wapi? Unaambiwa mama ako job. So mzee ndo anapeleka mtoi hosi, hizo my immunization. Mtoto akiwa msick ni baba anampeleka sasa kwa daktari. Ukaendanga hosi unajioneanga mambo huko Germany. Sasa mzee anashika mtoi hivi anapeleka hosi, tena mtoa hosi ameleta nyumbani, ama anaenda kindergarten anachukua watoto akuja wapikie, wafanyisha homework kama wako nayo, na watulie wangoje mama yao. Ama tu ni kukuja kurelax kidogo kidogo nini na nini na nini. Hmm? Na hivyo ndo wamezoea. Hivyo ndo mwanaume usurvive huku Germany. Huku Germany nawambianga mambo ni mengi. Mwanaume ndio breadwinner na bado ndio mtu wa nyumba. Huku wanawake wanapendwa na serikali na watoto. Mwanaume utateseka kama umbwa. But kwao wanaona kama ni kuteseka, wanaona ni kama ni kitu normal, washazoea. Baba alikuwa anafanya hivyo, so yeye anafanya hivyo, ana pass it to the kids, the kids. So unapatanga in Germany wamezoea, it's like normal, you can cook, you can wash, you can do this as a man. So ukuja huku Germany usiogope eti oh, sasa sijui itakuwaje, ni normal. Ukipata mko wengi mmeenda parents meeting, unapata mko wanaume karibu wote, mama karibu wanne watano hivi, so ni kitu normal. So kuja Germany usiogope ndugu, Europe si ya mama yako, Europe ni ya wenyewe. So I'll see you on the next one.